Je, Esma Platnumz ndiye mrithi wa Rushaynah? Watu wameanza kuwa na maswali hayo mara tu baada ya Esma Platnumz kuanzisha ukaribu uliopitiliza na Haji Manara, na hiyo yote ni mara tu baada ya Rushaynah kuzinguana na Haji Manara kupeana taraka. Unafahamu mtanange uliokuwa ukiendelea siku za hivi karibuni, ila sasa hivi Rushaynah anapoapoa, maana alikuja kwa kasi kweli kweli, lakini hiyo kasi imeweza kumsaidia kwa sababu followers wameongezeka, na ndo kama hivyo juzi amesaini dili mkataba wa kuwa balozi wa kampuni fulani. Kwa hiyo siku nyingine jamani, mambo kama haya huwa yana faida, ila jitahidi umuombe Mungu pia, kwa sababu kuna kiki nyingine huwa zinabumaga. Yaani kuna kiki nyingine mtu anaweza kukutengenezea jambo kaona hapa naweza nikatembelea hili nikawini, lakini baada ya siku mbili tatu tushasahaulika kwenye ulimwengu huo. Lakini Rushaynah aliweza kutikisa more than one week, yani ni kama 2 weeks zile nini, na mpaka leo hii Rushaynah akiposti kitu ni lazima kitatikisa, kwa sababu bado yupo kwenye midomo ya watu, yupo kwenye vichwa vya watu. Siku zote watu wanaitaga hii familia ya Diamond Platnumz ni familia ya kusaliti, na ndio maana ama ni familia fulani hivi ambayo ina ujuaji mwingi, yani usanii mwingi, na ndio maana hata mara ya kwanza watu wengi wakaanza kumpa kesi Diamond Platnumz kwamba huyu itakuwa Diamond Platnumz amefanya yake, kwa sababu haiwezekani Diamond aweze kuwasafirisha bure kabisa Haji Manara na wake wawili kwenda kule Katari, na kule Katari wakafikia hotelini wakakaa siku tatu. Hizo pesa zote unadhani Diamond Platnumz anaweza tu akamwangalia Rushaynah hivi na kumwacha? Kwa ni kama alilipiza, kwa ndiye ambaye amechangia kufanya nini, kumtorosha. Lakini baadaye tukamuona Diamond Platnumz akikanusha hizo taarifa, japokuwa sio kwa njia direct. Kuna kitu ambacho alikifanya pale, kaonekana kwamba anampa pole Haji Manara, anasema ni wivu tu ni nini. Kwa watu wakawa wanasema huenda hata sio Diamond, watu tu wamemsingizia, ni tamaa zake mwenyewe. Kuna watu wengine wengi wakahusishwa kwamba ndio ambao wamemtorosha ama Rushaynah ndo ameamua kwenda huko kwao na sio huko. Lakini baadaye tukamuona na nani, na Harmonize. Hapo watu wakaanza kusema yeye Rushaynah jamani, huenda yale ambayo alikuwa anasemwa na Haji kwamba yeye ni mwanamke ambaye katili ni nini, huenda ni kweli kutokana na vitu ambavyo unaendelea kuvifanya. Nakumbuka walivyokuwa kule Katari, hawa Rushaynah ama Manara wake zake nini walikuwa karibu kweli kweli na wakina Mama Dangote na wakina Esma Platnumz. Kwa hauwezi ukajua pia pengine Esma amehusika kwenye hiko kitu. Kuna wengine wameanza kuzungumza hiko kitu kwamba huenda Esma amehusika kwa sababu Esma ana jina lile la Yuda. Kwa hiyo vikesikesi vya ajabu ajabu mara nyingi huwa anatupiwa, na haya yamezidi kuongezeka hivyo mara baada ya Esma Platnumz kushare post akiwa nyumbani kwa Haji Manara. Nyumbani kwa Haji Manara, alafu Rushaynah hayupo, yani mke mdogo hayupo. Watu wanaanza kujiuliza kwamba yeye ndiye ambaye atachukua nafasi pale, sababu Haji akianza tu karibu na mwanamke basi mwisho wa siku linakuwa lake. Alafu Esma sasa hivi hana ndoa, unafahamu? Yani hana ndoa, japokuwa huwa anaulizwa maswali kwamba uko tayari tena kuolewa, anasema bado sana. Kuna kipindi alisema kwamba naweza nikaolewa na nitaendelea tu kuzaa, na mwanaume yote nitakayekutana naye atakayekuwa tayari kuzaa na mimi basi nitazaa hata kama ndoa 10, mimi afanye nini, I don't care. Kwa hiyo Esma si kwamba hayuko tayari kuolewa tena, yuko tayari sema kumpata mtu sahihi bado, ndio maana anasema kuolewa yeye bado sana. Endapo angekuwa na mtu basi angetuambia kuolewa ni hivi karibuni, lakini mara nyingi huwa anasema kwamba yuko single nini. Kwa hiyo pengine anaweza aka fall in love kwa Haji Manara, maana hii kwenda kwenda hii, hata kama mna ushikaji, hata kama family friend, as long as sio damu, sio wale ndugu kabisa wa kuzaliwa, basi lolote lile linaweza likatokea. Wewe unafikiri Esma Platnumz atawezana? Vitawezana kweli na Haji Manara? Watawezana wa watu ama unampa ushauri gani? Unampa ushauri gani huyu Esma Platnumz? Wengi wamehisi hivyo kutokana na story nyingi ama background story ya Esma Platnumz, hata kwa magirlfriend wa Diamond Platnumz. Wengi sana wamekuwa wakimuhisi kwamba Esma ndo muharibifu haribifu, kwamba atajifanya kwamba ama atajidai kwamba anakupenda, anakupenda wewe wifi yake, anakupenda kweli kweli, lakini mwisho wa siku litakapotokea la kutokea kwa vurugana na kaka yake, yeye hatakuwa ule upande wa kwamba ni wifi kumwambia kaka embu kulu ya tempa bana, muache, mbona anastahili, fanya tu hiki atajirekebisha, lakini yeye anazidi kugongelea misumari. Mawifi wengine wapo hivyo, japokuwa ni wachache. Yaani mawifi, kuna wanawake wengine Huwa wakiona mwanaume amezingua basi wanaenda kwa wifi moja kwa moja, sio kwa mama mkwe, kwa wifi ambaye wifi, mbona mimi kakako nini, akiamini kwamba utasaidia wewe, utaenda kuzungumza na kaka, utamweka sawa, utamrekebisha, mambo mengine ataenda. Lakini Esma sio mtu wa hivyo. Ila ndio maana kule kwa wanawake wa Diamond yeye amesadikika kwamba alikuwa anachangia, yaani kwamba ukiwepo ni wewe, ukiondoka mimi sina tena habari na wewe, as long as kaka ameshaamua kuondoe, basi mimi siwezi kukutetea hata kama nilikuwa nakupenda kiasi gani. Na hata kwa Mama Dangote pia inatafsiriwa hivyo. Sasa ndio maana wengi wanafikiria kwamba huenda hapa walivyokuwa kule Katari ama Rushaynah alivyokuwa na Haji Manara, kwake alikuwa ni kama vile bana nakufaa nampenda, lakini alivyoondoka ni kama tiketi ya kusema du, kweli wewe ndio ulikuwa unanipunguzia mwendo hapa, bora umeondoka mimi panya niweze kutawala ama paka. Wanasema akiondoka nini? Akiondoka paka panya wanatawala, ama ni msemo gani ule? Kwa hiyo iko hivyo, yani kwamba ili aweze kutawala, ili aweze kuinyapia nyapia ile nafasi pale, kwamba ondoka mimi niweze kunyapia nyapia hapa na vitu vingine kama hivyo. Mimi sijui kwako kama unaamini Esma Platnumz ameshiriki katika kulifanya hili jambo mara baada ya kuonekana nyumbani kwa Manara, licha ya kwamba hakwenda peke yake, lakini hatujui sababu iliyomfanya aende. Unajua shida sio kwenda, shida ni nini kimekufanya uende. Na ndio maana wengi wanashauriwa kwamba usiende nyumbani kwa mtu just for no reason. Yaani unaenda tu unapiga zwaga, unakaa barazani pale unapiga story tu, mwisho wa siku unaondoka. Lolote lile baya litakalokuja kutokea endapo msichana wa kazi ameondoka nyumbani hapo, huenda mwanamke amebadilika tabia, huenda mwanaume ameanza karibu na itahusishwa tu kwamba ni kwa sababu ulikuwa unaenda pale kwa ulikuwa unatafuta mazingira, umemtorosha msichana wa kazi, umefanya nini, lazima vitahisiwa tu vitu kama hivyo. Ndio maana kwa Esma pia imehisiwa jambo la namna hiyo kwamba huyu Esma amefanya hivyo kwa sababu anamtaka eti Manara, huenda yeye akachukua nafasi ya mke mdogo. Hilo ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu Haji Manara mpaka sasa hivi sijui tayari ana ndoa 5, lakini amebaki na huyo mwanamke mmoja tu ambaye huyo mwanamke sijui ni watatu vile katika kumuoa. Sijui unaelewa, wa kwanza hayupo, wa pili hayupo. Watu walikuwa wanajiuliza sana, je, huyu ndiye mke mkubwa yule wa kwanza kabisa ama ni nini? Lakini hapana, ile ndoa ya kwanza kabisa ambayo ili tikisa kweli kweli. Baada ya reception ambayo ilitikisa, yule ndo alikuwa mke wa kwanza ama ni mke wa ngapi? Wengi wanakuwa wanajiuliza hivyo, lakini ipo siku tutajua tu, kwa sababu hata mimi ukiniuliza na sielewi kwa sababu wake wote kwanza wa Manara wanafanana fanana tu, wote weupe weupe, yaani wote ni weupe, yaani kama anachagua weupe weupe, mbamba mbamba. Yani Rushaynah peke yake ndo alikuwa na mwili mwili, yani kajazia jazia, lakini wengine wote walikuwa na miili tu ya kawaida. Sasa je, Esma Platnumz kweli atapata nafasi kwa Manara? Ni kweli anaitaka nafasi pale, anataka kuwa mke mdogo, ama ni kitu gani ambacho umekisoma hapa? Lakini ameonekana pia akicheza kwikwi, kwa hiyo ni kama bado anaendelea vile vile kuonyesha kwamba anampenda Zuchu, ameshamkaribisha Zuchu kwenye familia yake na vitu vingine kama hivyo. Achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.